Mama mzazi wa Nevi Nzoa ambaye ni mwanafunzi bora katika matokeo ya mwaka 2023 Chuo Kikuu cha Dodoma, mahafali ambayo yameanza leo hapa Chimwaga Hall. Na mama yetu huyu bwana amekuja kwa ajili ya binti yake ambaye ameibuka kidedea kuwa mwanafunzi mwenye GPA kubwa kuliko wanafunzi wote Chuo Kikuu cha Dodoma kwa mwaka 2023. Mama, kwanza nikupe hongera.
Asante baba, nashukuru.
Umezaa ukalea ukakuza. Hongera sana.
Nashukuru. Ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Siku Nevi anakupa taarifa kwamba mama, nimekuwa mwanafunzi bora UDOM. Furaha yako ilikuwaje?
Nilifurahi sana, nilishindwa kula, nilikosa usingizi.
Kweli?
Sikuamini. Sikuamini.
Nye ni wakazi wa Mbeya mjini pale?
Mbeya mjini.
Okay. Nevi mlimlea kwenye mazingira gani mpaka anafikia yote ambayo ameyafikia leo? Ni dada aina gani au ni mtoto wenu aina gani?
Nevi. Kwanza Nevi kwenye familia ni binti wa kike wa pekee. Kwa hiyo katika malezi sikumwacha sana kuwa mbali na mimi. Yaani muda mwingi nilikuwa naye Bennett. Hadi vile mpaka kanavyoanza shule darasa la kwanza. Sasa tunajua tena kalikuwa ni katoto ka kike peke yake. Kwa hiyo kakienda shuleni na kafuata. Mpaka alipofika yani darasa la tatu mimi nilikuwa namsindikiza shule. Nikaona mama wenzangu wanaanza kunizomea kwamba atambeba mtu mzima, kwa hiyo utamchunga mpaka lini tena ni mtoto wa kike. Basi nikajisikia baba, nikawa nimeachia hapo darasa la tatu. Kwa hiyo darasa la nne ameendelea mwenyewe. Ila sasa sikumpa mazingira sana ya kuwa na makundi. Kwa hiyo Nevi hapo alipo yeye hana makundi. Amesoma
Kwa hakuwa na makundi tangu zamani, yani katika mazingira ambayo ulimlea.
tangu zamani. Tangu zamani. Kwa hiyo alipofika darasa la saba akawa na marafiki. Yeye hapendi sana kuwa na watoto wa kike. Yeye rafiki zake sana ni watoto wa kiume. Kwa hiyo nilikuwa nikimuuliza Nevi, mbona unapenda sana kuongea na watoto wa kiume? Una nini wewe? Anasema hapana mama, watoto wa kike ni wanafiki. Hata ukimwomba kusaidie kazi hawezi akakusaidia. Sisi wanawake hatupendani. Ndio maana napenda sana kuongea na watoto wa kiume kwa sababu ndo naona tunapeana company nzuri.
Okay.
Ndio ilikuwa hivyo mpaka amemaliza la saba, ameanza form 1, yeye rafiki zake ni watoto wa kiume.
Okay. Katika malezi ya Nevi kuanzia huko kote ambako umeelezea mpaka leo hii, ni huyu ambaye tunazungumza naye hapa kama mwanafunzi bora katika chuo kikubwa kama UDOM. Nevi, changamoto kubwa ambayo ushawahi kuipata kwa Nevi ni ipi katika maisha yake ya usomaji kuanzia la kwanza mpaka anafika degree ya kwanza chuo kikuu? Yaani ile changamoto ambayo ishakugusa kabisa, hii changamoto kwa Nevi mimi nafanyaje? Ni changamoto gani ambayo ushakutana nayo? Kwa sababu tusiwe tunafurahia tu mazuri ambayo tumeshapata, lazima changamoto zilikuwepo. Ni ipi?
Changamoto ya Nevi aliyoipata, alipata changamoto form 5. Aliumwa. Sasa alivyoumwa alivimba ziwa lake la kushoto. Alivimba ziwa, lakini sasa alivyovimba ziwa alikuwa anakaribia mtihani. Kwa hiyo alikaa shuleni bila kusema, analala. Wakimuuliza unaumwa nini, anasema ni homa tu. Wakimwambia kunywa paracetamol anakataa, ametingwa. Wakimwambia nenda nyumbani anasema hapana, ni homa tu ya kawaida. Yani ile ndio changamoto aliyoipata. Alifanya mtihani kwa sababu yeye alivyoanza tu form 5 alikuwa ni kinara, yeye anaongoza. Alifanya mtihani ule akiwa anaumwa, ziwa lake la kushoto limeiva nyanya, lakini anasema yani mwalimu alikuwa akifika yeye anashika tu hivi anakandamiza, lakini anafanya mtihani. Ile ndio ilikuwa changamoto yake kubwa. Ndio changamoto iliyomkuta kubwa. Alifanya mtihani anaumwa, lakini kwenye matokeo bado alitoka akiwa kinara pamoja na kufanya mtihani anaumwa. Ndio. Ile changamoto ndo aliipata sababu nilihudhuria hospitali pale miezi 8. Alikuwa na TB hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya. Kwa hiyo mimi kila mwezi nilikuwa naenda shuleni na saini, namchukua naenda naye hospitali namrudisha shuleni. Narudi nyumbani kila mwezi miezi 8. Ndio changamoto kubwa aliyoipata kwenye elimu yake.
Wanasemaga akili nyingine zinakuwaga ni za kurithi. Natamani yani Nevi, katika uzao wako wewe ni watoto wangapi wamefika level waliofika Nevi? Na uko wako wangapi kwanza wengine ukiachana na Nevi?
Ni watoto 4. Nevi ni wa pili.
Kuna ambao walifika level ya Nevi katika kusoma?
Yupo wa kiume amefika degree lakini hakuweza kufanikiwa kupata first class. Yeye alikuwa na upper second.
Okay. Sawa sawa. Lakini pia na wazazi pia na wenyewe si kinyonge, shule mlienda ndio maana Nevi kinafika. Si ndio?
Ni Mungu anasaidia, ni kwa neema tu.